Yes, alright. Hii ni Kashindo Online, mimi naitwa Eugen Peter na ripoti zipo nyingi, lakini bei ya nyanya inaonekana kwamba katika maeneo tofauti tofauti Tanzania imekuwa ni ngumu kweli kweli, au hali kweli kweli. Bei ya nyanya katika baadhi ya maeneo katika jiji la Dar es Salaam imepaa hadi kufikia nyanya mbili ndogo kuuzwa Sh500, huku kubwa yenye ubora ikiuzwa Sh300. Nyanya moja 300. Kwa upande wa eneo ulilopo hali ikoje? Kwa wanaonunua katika kipimo maarufu cha sado, sado moja inauzwa kati ya Sh5,000 hadi Sh10,000 kulingana na ubora wa bidhaa hiyo ya nyanya. Na kwa wanaouza kwa kilo, kilo moja ni Sh4,000 hadi Sh5,000. Wananchi mbalimbali na wafanyabiashara wanaelezea kuhusiana na hali hii ya upandaji wa bei hususan katika bidhaa hii ya nyanya. Credit kwa Mwananchi Digital kwa video hii.
Mashambani nyanya zipo, isipokuwa namna ya kutoka mashambani kuzileta huku, miundo mbinu ya huko mashambani sio mizuri. Kwa hiyo utakuta mara nyingine kama jua limetoka, labda pengine ndio magari yanaweza yakatoboa, lakini vinginevyo mara usikie madaraja huko yamefanyaje, sijui kuna jamu sijui wapi. Kwa hiyo kama yatatoboa salama utakuta masokoni nyingi, lakini kama hazitotoboa magari utakuta hapa sokoni nako nyanya chache.
Magari yanakwama ili hata kuvuta kwa trekta haifai. Kwa hiyo mvua ikikukuta ina maana gari iliyokuwepo hapo hapo unasubiria mpaka mvua iishe ndio uje jua liwake ndio utoe. Ndio mama mwenyewe ndio kama hayo inakuja nyanya imekuwa na namna hii. Yaani hii ni kwa sababu ya mvua imenyeshewa, gari limenasa siku 3 siku 4, ndio maana inakuwa namna hii.
Kuingia mjini inachukua mpaka siku 3. Ukija kuleta sasa hivi nyanya imekuwa imeoza. Ni kubahatisha. Maana kutokana na masuala yalivyo mazingira kule Kenya barabara ni mbovu, umeona? Yaani siku mbili tatu nilikuwa na gari hapa.